Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno la subscribe, vile vile unaweza katana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri kwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea ku make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya mwanadada Nandy the African Princess kushare picha siku ya leo akiwa gym bwana. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu kulikuwa na ripoti ambazo zinasambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii zikionekana picha za mwanadada Nandy the African Princess akiwa amedondoka jukwani siku kama mbili vitatu zilizopita nyuma huko Dodoma, ambapo ilikuwa ni show ambayo imeandaliwa kwenda kutumbuiza mwanadada Nandy pamoja na wasanii mbalimbali akiwemo bwana mkubwa Marioo na wasanii wengine wengi sana. Ilionekana ya kwamba mwanadada Nandy the African Princess alidondoka jukwani na kuchukuliwa na mabodyguard kukimbizwa hospitalini huko Dodoma na kupatiwa matibabu. Vile vile alihamishwa kutoka Dodoma kuletwa Dar es Salaam. Mbadala wake tuliona kwamba mwanadada Nandy the African Princess kama siku ya pili baada ya tukio hilo aliwashukuru mashabiki ambao wamezidi kumwombea mpaka kurudi, amini hali yake kurejea hapo ambapo alipofika. Kitu ambacho alizungumza ni kuwashukuru mashabiki zake na watu wa karibu ambao walichangia kwa namna moja au nyingine kuokoa uhai wake, kwa sababu wasanii wengi sana ambapo amini wanapodondoka jukwani matokeo yake yanakuwa ni kifo, kwa sababu tuliona wasanii tofauti tofauti ambao walidondoka jukwani na kufariki, ikiwemo mwaka jana tuliona bwana mkubwa Costa Stitch alidondoka jukwani na kufariki, na wasanii wengi tu wamekuwa ni watu ambao wakidondoka jukwani wanafariki. Lakini mwanadada Nandy the African Princess alidondoka jukwani, lakini hali yake imekuwa salama, ni Mungu tu ndiye aliyemsaidia mwanadada huyo Nandy the African Princess. Lakini baada ya video clip ikimuonesha mwanadada Nandy the African Princess amedondoka jukwani na kukimbizwa hospitalini, kumekuwa na rumors kwa mitandao ya kijamii zikizungumzwa kusema kwamba huenda mwanadada Nandy the African Princess kile ambacho amefanya kama vile kujitengenezea, kutafuta kiki hivi, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoa na kueleza kwamba mwaka 2023 mwanadada Nandy the African Princess aliufunga vibaya kwa sababu hakuna alichokifanya kwenye tasnia yake ya muziki, ikiwemo katika swala zima la kuachia new songs, ya kuachia ngoma yoyote mpya, lakini ukiachana na hilo kuachia album. Lakini ukiachana na hilo pia tunaona kwamba alikuwa na Nandy Festival, lakini mwaka 2023 hakukuwa na Nandy Festival, hatukuona, na watu wengi wamesema kwamba huenda mwanadada Nandy the African Princess hiyo ndio sababu ambayo aliona aumalize mwaka katika swala zima la kutafuta hiyo trending, huenda ikamrudisha mjini. Kwa hiyo kitu ambacho watu walizungumza ni kwamba Nandy the African Princess hilo tukio ni kama vile alilitengeneza hivi, hakukuwa na ukweli. Lakini baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, sasa siku ya leo tunaona kwamba yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa huenda ikawa ni kweli, kwa sababu tunaona mwanadada Nandy the African Princess siku ya leo yuko gym akiwa na afya tele, akiwa anacheka. Ni kitu ambacho for sure kimewashtusha watu wengi sana. Mgonjwa gani hata wiki hajatoboa amekuwa ni mtu ambaye anaingia gym kufanya mazoezi, lakini tuliona siku ya jana pia alikuwa kwa Mwamposa akiwa na mwanae, tena akionekana yupo tu katika hali tu ya kawaida. Hatukuhisi kile ambacho kimefanya adondoke jukwani kilikuwa ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka kusababisha mwanadada huyo kudondoka. Mbadala wake tunamuona akiwa katika hali ya furaha na amani. Ni kitu ambacho for sure kinawashangaza watu wengi sana baada ya mwanadada Nandy the African Princess kushare picha akiwa gym pamoja na picha akiwa kwa Mwamposa pamoja na mwanae. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wamekuwa ni watu ambao wakizungumza mambo mengi sana, especially mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Nandy, kwa sababu tunafahamu kwamba mashabiki ndio watu ambao huwa wanaumizwa sana na wasanii ambao wanapopata matatizo, kwa sababu wao ni watu ambao wanakuwa wanawafuatilia kwa undani zaidi. Inapotokea tukio kama hili, huenda likawa linawaumiza kwa namna moja au nyingine. Sasa kwa nini Nandy the African Princess aamue kufanya tukio la namna hii? Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamesema kwamba wanamwachia Mungu tu, endapo kama mwanadada Nandy the African Princess aliamua kutengeneza hilo tukio, basi ataendelea kubaki na Mungu wake juu ya hicho ambacho amekifanya, lakini kama ni kweli alikuwa amedondoka, basi wanazidi kumwombea arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini kwa hizi picha ambazo ameshare kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wamesema kwamba hapana bana, sio kweli mwanadada Nandy the African Princess kwa tukio lile ambalo tulimwona nao siku ile ambayo amedondoka jukwani mpaka kushindwa kutembea na kunyanyuliwa na mabodyguard kukimbizwa hospitalini, hivi leo tunamuona ni mtu mzima wa afya tena akiwa gym. Ni tukio ambalo for sure linaendelea ku make headline sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya picha pamoja na hizo video ambazo zinasambaa zikimuonesha Nandy the African Princess Akiwa gym ni kitu ambacho kinaendelea kushangaza watu wengi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Nandy the African Princess yuko sahihi katika swala zima la kushare picha ambazo zikimuonesha akiwa gym pamoja na kwa Mwamposa, wakati watu wengi wanaamini ya kwamba alidondoka jukwaani akiwa anaumwa? Unadhani ya kwamba kile ambacho kilimdondosha Nandy jukwaani ni trending au ni serious alikuwa anaumwa? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Tunaendelea kukuomba uendelee kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Hivyo yani.